Moja ya jukumu letu la kimsingi baada ya Simba kufuzu kucheza fainali ya kombe la shirikisho linaloandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, moja ya ajenda yetu kubwa kabisa iliyoko juu kabisa ya ajenda zetu zote ni kuhakikisha uwanja huu unachezewa. Nusu fainali zilikuwa mechi mbili dhidi ya Stellenbosch, moja ambayo ilitakiwa kuchezwa nchini ilienda kuchezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar kwa maombi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili upande mwingine wa muungano upate nafasi na wenyewe ya kushuhudia mtanange huu. Lakini sasa kama ambavyo mnafahamu, tunawashukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hosting ile, lakini uwanja wa Amani unajua sitting capacity ni watu 15,000. Watanzania wengi zaidi wangependa kushuhudia mechi hii wakiwa uwanjani. Kwa hiyo uwanja pekee ambao tunaweza kufanya shughuli hiyo na tuka accommodate Watanzania wengi zaidi ni uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha kwamba matatizo yaliyotokea katika mechi ya robo fainali ambayo Simba walicheza na Al Masry hapa hayatokei tena. Na toka wakati ule baada ya mechi ile tuliufunga uwanja kujaribu kurekebisha pitch kwenye maeneo kadhaa ambayo yalionekana na mushkeli, lakini kuhakikisha kwamba hata mvua ikinyesha siku tatu mfululizo haitusumbui. Kwa hiyo bado marekebisho hayajakamilika, na mimi nimekuja hapa kuhakikisha kwamba tunasukumana kuona kwamba marekebisho haya yanakamilika ndani ya muda, na CAF atakapokuja kufanya ukaguzi wa mwisho kwa ajili ya matayarisho ya mechi ya fainali dhidi ya Berkane, uwanja huu uwe tayari. Ndio kitu ambacho tumekuja kukifanya hapa.